Micky TV Online.
Je, Mtanzania, hii ni Micky TV Online bwana, tunaendelea na fukunyuko letu ambao tuko katika uwanja wa shule ya msingi Nata. Bwana, leo kuna mechi kali kabisa ambayo inachezwa bwana. Bwana, mimi sitakuwa mwongeaji sana. Mbele yangu niko na mtu ambao natakiwa nimuulize maswali mawili matatu kuhusiana na hii mechi bwana. Au vipi? Je, habari yako sister?
Salama, habari ya wewe?
Mzima?
Mzima kabisa.
Je, unaitwa nani?
Mimi naitwa EMMY NDOLINGO, kocha wa timu ya Nata Ranger wanawake netball.
Ndio. Sawa sawa. Bwana anaitwa Emmy bwana. Bwana Emmy.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuwa kocha wa timu ya Nata?
Niliamua kufanya hivyo ili akina mama wajiweke vizuri, wawe wanafanya mazoezi, waweke miili yao vizuri na wasipoteze muda kwenda kwenye mambo ya umbea, wawe uwanjani wanafanya mazoezi.
Asante dada. Bwana Emmy aliamua kuwa hivyo sababu kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo anaviona wanawake wanashindwa kuvifanya sababu hawana sehemu ya kwenda bwana. Akaamua kutengeneza timu ambayo sasa hivi tunaiona iko uwanjani. Bwana Emmy, ugumu gani ambao uliupitia wewe mpaka kufikia hapo ulipo sasa?
Ndio. Kwanza kabisa wachezaji wangu, ugumu uliopatikana ni mazoezi, kuvimba miguu. Lakini tunamshukuru Mungu wameweza, na mmeona netball walipocheza vizuri na football sasa hivi wanaendelea wanafanya mambo vizuri. Kwa kweli Nata tunaweza.
Sawa. Nashukuru sana dadangu. Bwana asante kwa kunijibu maswali kwa ufasaha kabisa. Emmy, tunaendelea kuongea na Emmy bwana ambao ni kocha wa timu, ni kocha umesema?
Ndio.
Kocha wa timu ya Nata. Emmy, uliwezaje kuwashawishi wanawake? Tunajua kuwa mwanamke huwa ana vitu vingi vya kufanya, na uliwezaje kushawishi kumweka sehemu moja mpaka leo umepata timu ya Nata?
Nimeweza kuwashawishi kwa sababu najua wanawake wanaweza. Na wameweza kweli na wameonyesha mfano Nata.
Asante sana. Timu yako ilitengenezwa au ilianzishwa mwaka gani?
Timu yangu imeanzishwa mwaka jana na siku ya wanawake tulionyesha manjonjo na tulicheza vizuri hapa uwanjani, na leo tunacheza na watu wa kijiji cha Mwabangu ambao kwenye netball tumewashinda na tuna uhakika kwenye football ya wanawake tutawashinda vile vile.
Ndio. Asante. Hii ni Micky TV Online ambapo tunapatikana YouTube. Bwana, niko na kocha wa timu ya Nata, nazidi kumhoji maswali mawili matatu. Emmy,
Ndio.
tofauti na soka au mpira wa miguu unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali, pia ni afisa maendeleo kata hii ya Nata.
Da, kumbe bwana naongea na mtu mkubwa kabisa mpaka nishaanza kujihofia bwana. Wewe vipi? Emmy, tunaendelea hii ni Micky TV Online ambapo Watanzania kadhaa wanatuangalia kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Bwana, mpaka mimi nasikia kwa sababu naona kuna magoli yanaingia kule bwana. Bwana Emmy, unaambia nini Mtanzania ambao anadharau mwanamke kwamba hawezi kufanya chochote?
Ndio. Mimi nawashauri wanawake tuende tufanye mazoezi, tuondokane na magonjwa ya hapa na pale. Pia twende mazoezini, tupunguze vikao vya umbea.
Ndio.
Sawa? Pia tukiwa pamoja tunabadilishana mawazo wanawake, akina mama. Kwa hiyo nawashauri na naomba tuwe na wafadhili wengi, wajitokeze timu nyingi ili tuweze kuwashinda. Asante.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako dadangu, na nashukuru sana kwa kujibu maswali yangu kiufasaha kabisa. Hii ni Micky TV Online. Ukiwa na simu kubwa labda hizi za smart, ingia mtandaoni, ingia YouTube, andika Micky Entertainment.
Okay.
Hivyo yani.
Micky TV Online.